Harakati za wanawake kujikomboa kiuchumi visiwani Zanzibar zimekuwa zikishika kasi na kuchukua sura mpya kadri muda unavyosonga. Hapa ni kisiwa cha Uzi, kusini ya Unguja, ambapo kundi kubwa la wanawake wamekuwa wakijihusisha na ufugaji wa nyuki kama njia ya kutunza mazingira yao na kunusuru miti mikubwa ambayo ipo hatarini kutoweka.
Kwa upande wa kisiwa cha Uzi, wanawake walipotaka kufuga nyuki walikuwa wakitaka wakahangaike mbali, lakini sisi tukawapa wazo kwamba bora kuifuga ndani ya miti ambayo miti hii tutaipa nguvu na kuitunza pia, kwa sababu miti mikubwa mikubwa ipo, tunaweza kuweka mizinga mingi kwa pamoja.
Wakazi wake hutegemea zaidi bahari na misitu kuendesha maisha yao na familia, jambo ambalo husababisha uharibifu mkubwa wa mazingira na ukataji wa miti mikubwa.
Miti kama hii inatumika, wanachonga matumbwi, kupasua mbao, kukata makaa, vile vile ni uharibifu kama huo unaofanyika.
Sambamba na kutunza mazingira, ufugaji wa nyuki umeleta ukombozi mkubwa wa kiuchumi kiasi cha wengi kuhamasika na kujibidisha nao.
Ufugaji wa nyuki una faida. Kwanza tunalinda mazingira, jambo la mwanzo. La pili tunajipatia kipato katika maisha yetu. Tunategemea, tunafuga nyuki kwa nini? Watoto wetu ili kusoma, tuwasomeshe na senyewe tunajiendeleza ili tupate kipato kwa kula, kivazi, malazi.
Kwa kweli wanawake tumehamasika kwa ufugaji wa nyuki. Tunatunza mazingira kupitia nyuki, tunapata asali kwa kujipatia fedha na tunapata asali kwa ajili ya afya zetu.
Ubora wa asali inayovunwa umesababisha kupatikana kwa soko zuri na zaidi likihusisha Wazanzibari waishio mataifa ya mbali.
Ujerumani, wapo Denmark, wapo nchi za Marekani na Canada, wapo nchi mbalimbali hapa Arabuni pia. Kuna watu wengi wa Zanzibar wanatuagiza asali.
Wakati wakiendelea na kazi hii kwa hamasa na bidii kubwa, zipo changamoto wanazokutana nazo.
Mizinga hatuna uzuri, nguo, maglavu, smoka, jumla vitu vyote vya kazi ya ufugaji wa nyuki tunavita. Kama glavu ndo kabisa unainunua leo, kesho unatumia, kesho kutwa ununue nyingine, ile haifai tena utupe. Kwa hivyo mradi wetu ngali mdogo, tunakuwa na changamoto kubwa sana kuhusu mavazi.
Lita moja ya asali huuzwa shilingi 20,000 na mzinga mmoja wa nyuki huzalisha asali zaidi ya lita 10.